Ndugu mpenzi msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Mvuvi na Jini. Leo nimekuletea mwendelezo wa simulizi ya Mvuvi na Jini sehemu ya 5. Nikuombe sapoti yako ndugu mpenzi msikilizaji kwa kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya Elizio Simulizi. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, nitaendelea pale nilipoishia katika simulizi iliyopita ambapo mfalme alimkuta kijana akiwa ameketi katika kiti kizuri sana, na kijana yule alikuwa ni nusu mtu lakini mwili wake nusu ulikuwa ni jiwe, na mfalme akamuuliza yule kijana, ilikuwaje mpaka ukawa katika hali kama hiyo? Basi yule kijana aliamua kumsimulia mfalme hadithi ambayo ilipelekea yeye mpaka kufikia na kuwa katika hali kama ile na kububujikwa na machozi kiasi kile. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, ungana nami moja kwa moja nikuletee hadithi ambayo yule kijana aliweza kumsimulia mfalme. Baba yangu alikuwa ni mfalme wa eneo hili kwa muda usiopungua miaka 50. Alifariki akiwa na umri wa miaka 66. Na baada ya kufariki kwake, mimi nilichukua madaraka hayo. Nchi hii ilikuwa ni nchi nzuri sana iliyozungukwa na visiwa vinne ambavyo ndiyo milima unayoiona. Nilikuwa na mke wangu ambaye ni binamu yangu. Nilimpenda sana mke wangu na niliamini kuwa yeye mke wangu alikuwa akinipenda kama ninavyompenda mimi. Tuliishi hivyo kwa muda wa miaka kadhaa bila ya kuona mabadiliko yoyote katika mapenzi yetu, kwani tulikuwa tukipendana sana na tuliamini tusingeweza hata kutengana kabisa. Ilitokea siku moja nilipokuwa nipo katika usingizi mzito, mang'amung'amu ya usingizi, vijakazi wawili wa mke wangu wakawa wananipepea. Nikawasikia wanazungumza maneno, mmoja wapo alikuwa akisema, namuonea huruma sana mfalme, anampenda sana mke wake, lakini mkewe hampendi, mkewe anampenda mtumwa wake. Ni maneno ya mmoja wa wale wajakazi. Mwingine akadakia, yani anatamani hata amuue, na vile anajua uchawi, ipo siku atamuua tu. Wajakazi hawa wakati wanazungumza walidhani kuwa mimi nimelala, kumbe nimeyasikia vizuri maneno yao. Siku iliyofuata nikaanza kufanya uchunguzi wa maneno yale, niligundua kuwa ni ya ukweli kama walivyokuwa wakisema wale wajakazi. Hivyo nikamchukua yule mtumwa na kuanza kumwadhibu sana. Kwa bahati mbaya, wakati wa kumwadhibu alipigwa vibaya na akapoteza fahamu. Yule mke wangu alikasirika sana na akamtibu, lakini bila ya mafanikio. Alifanikiwa kumweka hai, yaani anafahamu lakini hakuweza kufanya chochote. Mwanamke yule kwa hasira alizonazo wakati ule aliondoka kwa muda na nisijue wapi alipokwenda. Baada ya muda akarudi na akachukua kifuu cha nazi na akaweka maji, kisha akazungumza maneno ya ajabu sana, akamwaga juu. Visiwa vilivyozunguka mji huu vikawa milima hiyo unayoiona na mji, yakiwemo maduka na vinginevyo, ukawa bwawa la maji hayo unayoyaona. Na watu wakageuzwa kuwa samaki hao wa rangi nne unaowaona, yaani hizo rangi za samaki ni aina ya watu waliokuwepo eneo hili. Baada ya kufanya hayo, na mimi akanimwagia maji, nikawa kama hivi unavyoniona. Haikuisha hapo, kila siku anakuja kunitandika mijeledi ya ngozi ya kifaru. Hunitandika kadri anavyotaka kisha huondoka. Hii ndiyo historia yangu na mji huu unaouona, ewe mfalme. Kijana alimaliza kuisimulia hadithi ya nchi yake. Mfalme alipatwa na uchungu sana wakati akisikiliza maneno yale. Chozi lilikuwa likimtoka kwa huruma na majonzi. Kisha akauliza mahala alipo huyo mwanamke. Kijana akamjibu kwa kumwambia kuwa yeye hajui alipo, isipokuwa kila siku jioni baada ya kuniadhibu huenda upande ule. Akaelekezwa kwa kidole upande wa kusini. Mfalme alikwenda kule alikoelekezwa na kumkuta mtumwa ambaye ni mgonjwa. Akarudi kwa kijana na wakapanga mbinu yao. Kisha wakakubaliana watatekeleza kesho mpango wao. Basi mambo yakawa kama walivyokubaliana. Siku iliyofuata mfalme akachukua upanga wake na akaunoa safi, akaenda kwenye lile jumba lenye yule mtumwa mgonjwa. Alipofika akamkata kwa upanga na kummaliza uhai wake, kisha akamuingiza kwenye kisima cha maji. Baada ya hapo akajilaza pale kwenye kitanda kama vile yeye ndiye mgonjwa. Yule mwanamke kama kawaida yake alipokuja siku ile akamwadhibu yule kijana, kisha akaelekea kule kwenye mgonjwa wake.
Fika akamuuliza, uhali gani wangu? Vipi tafadhali? Naomba zungumza nami japo neno moja tu. Mfalme alijilaza pale kama yeye ndiye mgonjwa, akamjibu, sina raha kwa kweli. Utamu ulioje leo kusikia sauti yako. Hebu niambie kipi kinachokukosesha raha jamani? Ni maneno ya yule mwanamke akimjibu. Mfalme alijifanya ndo mgonjwa akajibu, hiyo sauti ya mumeo inanipa taabu. Hebu mrudishe katika hali yake ya kawaida na aondoke hapa. Basi kusikia hivyo yule mwanamke akatoka na kwenda kuchukua maji, akayasemea maneno fulani, kisha akamwagia yule kijana, na hapo hapo akarudi katika umbo lake, kisha akamwambia, uondoke nisikuone tena eneo hili, sivyo nitakuua. Basi yule kijana alijifanya anaondoka na akajificha ili ashuhudie kinachoendelea. Basi huku yule mwanamke akaelekea kule moyo wake ulipozama. Alipofika akamuuliza mtumwa wake, nimeshafanya utakavyo, vipi unajisikia amani sasa? Yule mfalme alijifanya mgonjwa akamwambia, hapana, hizo sauti za watu uliowageuza samaki zinanipa shida usiku. Hebu warudishe katika hali yao ya kawaida pamoja na mali zao. Yule mwanamke akatii na akatoka akazungumza maneno yake ya kichawi na mji ukabadilika kama ulivyo zamani. Wale watu wa mfalme waliokuja kuchunguza samaki walishangaa kujikuta wapo katikati ya mji. Yule mwanamke mchawi akaenda kwa mtumwa wake akamuuliza, haya sasa, bila shaka umeridhika. Yule mfalme alijifanya mgonjwa akamwambia, sogea hapa karibu. Mwanamke akasogea zaidi. Yule mfalme akachukua upanga na kumkata vipande viwili. Na huo ndo ukawa mwisho wa mchawi huyo. Mfalme akatoka na kukutana na kijana, walifurahi sana na kuzungumza mengi zaidi kuhusu eneo lile lenye mali mingi na utajiri wa kutosha. Yule mfalme akamwambia kijana, nimefurahi sana, na kwa kuwa tupo majirani zaidi tutakuwa ndugu. Kijana alicheka sana kwa furaha na mshangao. Kisha akamwambia yule mfalme, kutoka hapa mpaka kufika kwenye utawala wako ni mwendo wa mwaka mmoja. Uliweza kutumia masaa machache kwa sababu eneo hili lilifanywa uchawi kama ulivyoona. Basi kijana akamwahidi atamsindikiza wakati wa kurudi mpaka kwake. Mfalme alifurahi sana na akamwahidi kumfanya mrithi wa utawala wake, kwani yeye hakuwa na mtoto wa kumrithisha. Basi mambo yakawa hivyo na safari ilikuwa ni nzuri ya furaha zaidi. Wafalme hawa walizungumza mengi na kucheka, utadhani mtu na mwanaye. Walibeba zawadi nyingi na mali nyingi kutoka ufalme ule tajiri. Walipofika walizigawa mali zile kwa viongozi kulingana na vyeo vyao. Mfalme aliitisha mkutano mkubwa sana siku iliyofuata na akatangaza nia yake ya kutaka kumrithisha ufalme kijana yule na kumfanya kuwa ni mtoto wake. Basi mambo yakawa kama hivyo. Nchi ilikuwa katika hali ya furaha sana kwa muda mrefu. Mfalme alikuwa katika furaha kubwa zaidi kwa kupata mtoto na mrithi wa utawala wake. Yule mvuvi ambaye ndiyo chanzo cha yote haya alipewa mali nyingi sana za kuweza kutumia yeye na vizazi vyake vingi vijavyo, na akamfanya katika watu wake wa karibu. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, kufikia hapa ndio tumemaliza simulizi na hadithi yetu ya mvuvi na jini. Ndugu msikilizaji, ni kuombe sapoti yako kwa kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kushare kazi zetu ili tuendelee kukuletea simulizi nzuri zenye kusisimua hapa kila siku. Asante.